Ulikuja na nini? Na ndala. Mbona unasikia mwanaume anaambia una nini wewe? Kuna nini hapa? Halo. Hii habari ya kubebana bebana tu, hata kuku mwenyewe huwezi ukapita tu, hii mbegu nzuri ngoja nikamate. Alafu nyewe wanawake nyinyi hakuna kukopwa, sawa? Umesikia binti zangu, hakuna kukopwa, yaani hivi. Na wewe kijana usijifanye tunanena sana kwa lugha eti nikienda kwa mama mkwe atanielewa. Mimi nanena sana kwa lugha, wewe ni hivi tunataka hela mahali. Ikiwa Yakobo ndio Israeli ndio mwanzilishi wa kwanza wa imani, alitumika miaka 7, wewe ni nani utaki kufanya kazi upate mahali? Hatutoi mke bure. Unichukie usinichukie, lakini nakwambia ukweli, lazima hapo ukombolewe. Haleluya, haleluya. Kwanza kuna heshima. Mwanamke ukimtolea kitu cha thamani, zawadi, sawa. Sasa umekopwa, maisha yako wenyewe unaona. Hata mtu anatokea pale anakwambia wewe umeolewa, umeegeshwa. Toka pepo kwa jina la Yesu. Ngoja nilegeze hapo. Halo, nasikia amina chache tu. Halo, amina zimekuwa chache. Halo, halo. Hapo sawa, itika amina basi kubwa. Watoto wako wakija kuolewa wanapelekwa kwa wachawi. Usijiulize kwa nini kwa wachawi, ngoja nikusomee Isaya, unayeandika Isaya 57 mstari wa 3. Isaya 57 mstari wa 3 inasema, lakini ninyi karibuni hapa, enyi wana wa mwanamke mchawi. Halo. Lakini ninyi karibuni hapa, enyi wana wa mwanamke mchawi, uzao wa mzinzi na kahaba. Wewe umelea watoto wako kwa gharama kubwa, alafu ghafla wanaenda kuolewa au wanaenda kuoa sehemu ambapo wanaishi kwa kutoa makafara. Kafara limefika, binti yako au kijana wako anatoa kafara. Baba mmoja alikuwa ananunua viwanja vya makanisa, hiyo ndio ilikuwa huduma yake. Yule baba alikuwa na familia yake. Bwana Yesu asifiwe. Hapo hapa Dar es Salaam. Huyo baba ikaja ikatokea binti yake kaolewa. Binti yake baada ya kuja kuolewa, mkulima wake akampelekea yule baba unga wa kukorogea uji. Yule baba alikuwa ni tajiri, alikuwa na uwezo mkubwa. Ule unga akaukorogea uji, akawa anakunywa uji ile jioni, akitoka kazini anakunywa, tumbo likaanza kumuuma. Hivyo Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe, amepotea. Tunaingia kwenye vurugu za ukombozi, tunapiga ngome, yule baba anakuja kuibukia moshi, analisha manguruwe. Walizika nini? Mbwa. Wamechukua mbwa wamezika. Kuna wengine wanazikaga migomba. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine wanazika magogo, wengine wanazika makondoo, mambuzi. Bwana Yesu asifiwe. Yule baba nikachukua ile roho ya yule baba nikaiweka ndani ya mjukuu wake. Sasa alikuwa yeye mjukuu wake ni uwanja. Na kusema uwanja, watu wa roho ndio wanaweza kunielewa. Bwana Yesu asifiwe. Nikachukua nikaweka hapo, nikamuuliza yule baba, wewe ulikufaje kufaje? Akaanza kutoa siri zote. Baada ya hapo akasema, mimi huku ninateseka, nakula unga ndio chakula changu. Mtu mwenye pesa, mtu mwenye mali, leo anaenda kula unga, analisha nguruwe. Kwa nini? Kwa sababu ameoa kwenye familia ya kichawi. Watoto wake mtoto wa kike ameolewa sehemu ya wachawi. Bwana Yesu asifiwe. Wewe je, mwenye watoto, unajua wewe unaweza ukawa uko salama, watoto wako, yaani mama B, huyu bi wako anaenda kuoa wapi? Wewe ni bibi bilionea. Hebu tafsiria hapo kidogo. Bilionea. Mpeni heshima yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunajifunza kwamba yeye atakwenda kuoa wapi? Unakuta kale kanamke anaenda kuoa ndio.